Gani mpenzi mtazamaji wa Haki TV, huu ni wasaa muhimu wa Sauti ya Haki, na leo katika meza ya Sauti ya Haki tutaenda kujadili juu ya maendeleo ya taifa, lakini chini ya utawala wa sheria, tukijikita na masuala mbalimbali ambayo yanaendelea kujitokeza hapa nchini Tanzania kwa kizazi cha leo. Langu jina ni Rachel Nzengo, lakini mgeni wetu maalum leo katika meza ya Sauti ya Haki huyu ni Rais wa TLS Wakili Boniface Anyisile Mwabukusi, ambaye siku ya leo tutaenda kuwa naye mpaka pale ambapo nitakapokupungia mkono wa kwaheri. Karibu ungane nasi. Habari yako?
Salama, namshukuru Mungu.
Kwanza Haki TV tumefurahi kufika mahali hapa na tunashukuru kwa kuturidhia.
Asante.
Yes, tumefika hapa ili tuweze kujadili masuala ambayo yanaendelea hapa nchini kwetu, lakini pia tukijikita kuangazia huu utawala wa sheria. Tuanze tu moja kwa moja. Kama taifa sasa hivi tunaona masuala mengi ambayo yanajitokeza hapa nchini Tanzania na mengi ambayo yanaonekana ni uvunjifu wa haki za binadamu. Tukiangalia kuna masuala ya utekaji ambayo yanaendelea, lakini kuna masuala mengi sana ambao wananchi wa kawaida na wanaharakati, taasisi na asasi nyingine ambazo zimekuwa zikipaza sauti. Sasa tuanze tu moja kwa moja, kama taifa, kama Tanzania, labda kuna faida yoyote ya kuwa na utawala wa sheria?
Ya, msingi wa utawala wa sheria ni msingi wa utakatifu. Kwa nini tunasema utawala wa sheria? Utawala wa sheria tunajumlisha mambo ya mgawanyo wa madaraka katika vyombo vya maamuzi. Tunajumuisha kuheshimu utawala bora na haki za binadamu. Utawala wa sheria vile vile tunazungumzia kwamba ni mfumo mzima wa kijamii ambao msingi sanctity yake ni thamani ya maisha na utu. Yaani, kwa hiyo ujumla wa utawala wa sheria ni utawala wa utu.
Utawala wa utu.
Utu. Ndio unaweza kwa mtu wa kawaida mwananchi alielewe kwamba ukiona jamii inasema utawala wa sheria, ujue maana yake ni utawala wa utu. Sio kile tunachokiona. Kwa mfano kuna mwingine unaona hizi kashikashi, bunduki, mapigo, marungu, funga minyororo, fanya mtu anafikiri ndio utawala wa sheria. Utawala wa sheria maana yake utawala wa utu, civilization.
Sasa umeongelea kwamba ni utawala wa utu, na nchini Tanzania tupo katika huu utawala wa sheria ambao umeuita ni utawala wa utu. Labda sasa kuna athari au changamoto za kuwa na huu utawala, ili hali bado tunaona ni utu, lakini bado tunaona haya matukio ambayo nimeyataja hapo awali, ukamataji, watu kutekwa na vingine vingi ambavyo vinaendelea kutokea nchini.
Ya, unajua kwa Tanzania kuna tatizo mawili makubwa yanayotuleta hapa tulipo. La kwanza, viongozi wetu walipopata uhuru walirithi sheria za kikoloni na wakaziongezea uovu. Yaani zilikuwa na uovu mdogo, wakaudabo ule uovu kwenye zile sheria, katika hali ambayo inawageuza wananchi na serikali kama sio partner. Yaani serikali inawatizama wananchi kama vile vile wakoloni walivyowatizama wazawa. Yaani hamuoni kwamba huyu ni mdau mwenzangu, huyu ni mtu wangu. Kwa hiyo sheria mara zote zimekuwa zikimtazama mwananchi kama mhalifu mtarajiwa. Kwa hiyo zimekuwa zikitungwa kwa namna ya kumshambulia na sio kumlinda mwananchi. Hilo ndio tatizo la kwanza tulilojikita, la hii unayoiona, changamoto unayoiona sasa. Ndio maana ukiona mfumo wetu wa magereza sio mfumo wa kurekebisha, ni mfumo ule ule wa kukomoa. Naenda kwenye magereza zetu, kaangalie watu wanaowekwa kule. Angalia mazingira wanayokuwa. Ni mazingira hata viongozi wa kisiasa wamesikika wakionyesha kana kwamba, kwa utakuta hata ukisikiliza mijadala ya watu, juzi nimesikia bungeni watu wanasema wabakaji wahasiwe. Yaani ukisikiliza zile tenant unaona kwamba hata wananchi wameshaugua huu ugonjwa. Ni ugonjwa uliopokewa na viongozi wetu mara baada ya uhuru, wakaongeza uovu kwenye zile sheria. Kwa hiyo moja kwa moja sasa ile ime impact tafsiri zetu za mahakama kiasi kwamba yoyote anayefika hasa kwenye mfumo wetu wa jinai anakuwa ni mhalifu hata kabla hajasikilizwa. Kwa hiyo ule ni mfumo ambao umeharibiwa, ulikuwa mbovu wa kikoloni, lakini ukaendelea kuharibiwa mara baada ya uhuru.
Kuharibiwa
Changamoto yetu ya pili unayoiona sasa ilisababishwa na mfumo Kuhama kutoka mfumo wa siasa ya chama kimoja kwenda kwenye siasa ya vyama vingi na kuuacha mfumo wa siasa ya chama kimoja uoperate siasa za vyama vingi, kiasi ya kwamba sasa unakuta tumewahi kushuhudia jaji mkuu, mtu ametoka kustaafu jaji mkuu anaenda kuchukua fomu za kugombea urais. Unajiuliza kuanzia lini alikuwa mwanachama wa chama hicho? Jaji mkuu anagombea urais wa chama.
Urais.
Hicho ni kitu cha kutisha, sio cha kawaida, ni kitu ambacho unajaribu kuangalia, najaribu kukuonyesha.
Yeah.
Tunaona wakuu wa majeshi wanapofanya kazi za chama, wanajeshi, mabrigedia, manani, wanaingia kule wanajitambulisha, na tumeona wengine wameenda mpaka wakawa karibu na vyama kabisa kwenye maeneo mbalimbali wakifanya shughuli za kisiasa. Tumeona viongozi wa polisi wakizungumza kabisa kwamba sisi tunatekeleza sera na tunawajibika kwa CCM. Yani hawajibiki kwa taifa. Kwa hiyo mfumo ule ni kwamba changamoto, kwa nini vile vyombo viko pale, ni kwamba tuliingia kwenye mfumo wa kwenye siasa za vyama vingi, lakini tukabakiza mfumo wa chama kimoja, katiba ya chama kimoja, sheria ya chama kimoja, vyombo vya dola mfumo wake wa uteuzi, usimamizi na uwajibikaji wa chama kimoja.
Kimoja. Kimoja.
Sasa hapo ni sawasawa na unajaribu kulazimisha shehe alishe watu sakramenti na mchungaji asilimishe watu. Yaani ndicho kinachofanyika sasa. Ndio hizo chaos unazoziona. Yaani kuna vitu viwili vinavyokinzana ambavyo vimekaa mara moja, ndio changamoto. Sasa changamoto yake inakuja wapi sasa? Changamoto inakuja kwamba vyombo vyote sasa vinakuwa ni vyombo ambavyo havilindi maslahi ya taifa, kwa sababu tumehama kwenye ajenda ya taifa. Zamani tulikuwa tunasema sisi siasa yetu ya nje ni nani aligned movement, lakini ile siasa imekwisha. Ya ndani ilikuwa ni siasa ya ujamaa na kujitegemea. Sasa hizi sio wajamaa na kujitegemea, wala sio nani aligned tena. Kwa hiyo tunacheza zamani tukiwa wadogo, kuna mchezo tulikuwa tunasema gombania goli. Yaani wote mnafunga huko huko na kukaba. Kwa hiyo yote anayekaba anayekuwa mbele ndo anayefunga huko huko. Kwa hiyo changamoto kubwa iliyopo kwa sasa ni kwamba mfumo huu tulionao umeondoa uwajibikaji kinchi na watu wote wanajisubject kwa watu. Kwa hiyo utakuta jeshi la polisi linajisubject kwa watu. Mahakama inajisubject kwa watu. Tumewahi kusikia kiongozi mmoja akitamka kwamba alichelewesha uthibitishaji wa jaji mkuu, alikuwa akimwangalia. Na watu hawakuipima kwa uzito, kwa sababu wengi wa Tanzania vitu pekee tunavyopima kwa uzito ni mechi za Simba na Yanga na usajili wa Simba na Yanga. Lakini kwa mtu anayejua utawala bora, ile kauli ni alama. Tumewahi kuambiwa, umewahi kusikiaga bungeni mtu anaambia unaambiwa washughulikie huko bungeni, alafu mimi nawasubiri huku nje. Yaani zile kauli zote zikuonyesha kwamba tuna siasa ya vyama vingi ndani ya mfumo wa chama kimoja.
Vingi.
Katika hali ya namna hii inadhibiti diversity, yani ule mgawanyiko wa maoni. Kwa hiyo mtu anapokuwa maoni tofauti, kwa sababu maoni yale yanakinzana na chama kile, moja kwa moja automatically yanachukuliwa kukinzana na serikali.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na maoni tofauti ambayo sio ya chama tawala, wewe unaonekana ni kama mpinzani wa nchi. Kwa hata kama kuna vitenda tenda upati, kama kuna vinini upati, kwa sababu falsafa na mentality hii. Kwa hiyo hapa ndipo walipokosea wazee wetu walipokimbilia mwaka 95 kukimbilia sana kwenye uchaguzi na kusema haya mengine tutaendelea kubadilisha polepole. Walitakiwa waanze kubadilisha taratibu. Kwa hiyo ndio maana nasema utawala wetu ni utawala wa sheria kwa jina, lakini practically haupo.
Kwa jina.
Kwa hiyo kitakachopita bungeni au kwenye tekelezaji au ndio maana mahakama haiheshimiwi. Mahakama haiheshimiwi. Mimi nataka kukupa kweli, serikali haiheshimu mahakama. Mimi ni wakili nafahamu. Ndio maana mahakama inaweza ikakupa awadi serikali isitekeleze. Mahakama inatoa amri kama ilivyotokea kwa yule kijana Tanga, mtu apewe dhamana, mtu anagoma. Alafu mtu analeta kiapo juu ya amri, analeta kiapo. Leo mtu analalamika, jamani, mtu ndugu yangu amepotea, anapeleka habeas corpus. Mtu anaambiwa lete uthibitisho kama yuko polisi. Hiyo sheria inayosema mtu alete uthibitisho iko wapi?
Nini maana ya habeas corpus? Mtu anaelewa msingi wa yale maombi. Unapomtaski mtu maanake sasa tu, polisi wanapewa impunity, wanapewa nguvu au watu wote wenye mamlaka wanapewa nguvu ya kukamata watu sasa na kuotowesha, kwa sababu sheria zinatafsiriwa kinyume na public interest. Yaani hatuangalii kulinda sanctity ya life, sanctity ya safety, public safety. Tumeona watu wanatekwa, wanalalamikia, wanataja vituo vya polisi sehemu, na usikii mtu akiwajibika. Ceremoniously watu wako, mtu amekamatwa kwenye gari mchana ameshushwa. Chadema wanalalamika kwamba kiongozi wao kadhuriwa, lakini usikii kauli za kuwajibika. Kwa hiyo utawala pale unakuwa umevurugika. Kwa hiyo in books we have rule of law, but in actual sense we are, tuna changamoto kubwa. Still we have a long way to go.
Asante. Umeongelea hapo kwamba kama taifa tuna mfumo wa vyama vingi vya siasa, lakini tunaishi kama ndani tu ya mfumo huu mmoja. Tufanye nini sasa wakili, ikiwa umetaja mambo mengi hapa kwamba hata mahakama tunaona kwamba hazifanyi kitu kama yenyewe kama yenyewe, vyombo vya dola, yote hayo umeyataja, lakini pia hata wale ambao wanatakiwa kuwa wafanye kazi kwa uhuru na kusaidia jamii, lakini hawafanyi vile. Tuna nini hapa cha kufanya? Tatizo kubwa limeanzia, msingi wake ni nini? Je, ni katiba au ni nini cha kubadilisha mpaka siku moja tuwe sasa tunaongelea katika kwamba sasa hivi kila Mtanzania anakula ile keki ya taifa bila kuwa upendelea upande mwingine?
Cha kwanza, tatizo kubwa mimi nalolizungumza naloliona kwenye taifa letu ni msingi wa utu haupo. Ndio maana mtu anaiba mali za umma bila kuona huruma, anatumwa kwenda kujadili mikataba na ingiza taifa kwenye mikataba mibovu. Ukiwa huna utu, hata upewe Biblia si nzuri na Kurani. Wazinzi, walevi na waasherati hawako makanisani na misikitini. Kwa hiyo ndio nataka kuonyesha kwamba cha kwanza lazima tuanze na utu. Tukishakuwa na ile misingi ya utu ambayo tunathamini ubinadamu, tunathamini maisha, tunathamini uwajibikaji, tunathamini uwazi, upendo, tuna accommodate diversity. Hata ukileta katiba sasa itafanya kazi. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni utu.
Kwanza tuanze na utu.
Na utu tunapozungumza tunazungumza maadili, ethos. Kwa sababu wengi wanasema tuanze na katiba, nakwambia ethos. Hii nchi haina maadili. Tukishakuwa na maadili, hata hii katiba tulionayo sio mbaya kiasi hicho. Mwalusanya alifanya kazi na katiba hii. Jaji Luekelo Kyando alifanya kazi na katiba hii. Na Mwalusanya for the first time, hata wanasheria wa serikali walimkataa jaji, hatumtaki jaji huyu ni mwanaharakati. It happened kupitia katiba. Kwa sababu ya nini? Ethos, ethics. Akina Nyerere walifanyia kazi katiba hii. Nyerere ni wa katiba hii. Sokoine ni wa katiba mbaya zaidi ya hii. Sokoine wakati anaongoza ete ya haki za binadamu ilikuwa hamna huko. Ukitoma Mzee Mwinyi, wote walikuwa na katiba hii. Kwa hiyo tunajaribu kuona kwamba cha kwanza ninachozungumza ni msingi wa maadili katika taifa yanayojijenga katika utu. Hayo hayapo. Cha pili, mfumo wetu wa kisheria unaosababishwa na katiba isiyoendana na mazingira yetu ya kisiasa, kiuchumi. Kwa mfano, swala la umiliki wa ardhi ambalo ndio swala basic. Licha ya kwamba sheria inalilinda, katiba yetu haijaeleza kwa ufasaha. Swala la matumizi na umiliki wa rasilimali, sovereignty of our natural resources, ambayo ile ndio future ya nchi. Katiba yetu haijazungumza. Yaani tumekopi copy huko Ulaya, copy copy paste paste vikatiba vya Ghana. Yaani waandishi hawakuwa wanatafiti kwamba tuna nini, tukilinde vipi, tukiwekeje kitaifa na tukisustain kwa namna gani. Sasa mtu anachukua katiba la Ghana anakopi, anachukua huku anakopi, kwa anakuwa na mrundiko wa mawazo yanayosomeka vizuri, lakini hayajitafsiri on the ground. Kwa hiyo unajikuta tuna katiba ni sawasawa na mtu unakwenda mlango unauweka juu ya paa, alafu pale palipotakiwa kuwekwa mlango panakuwa wazi.
Hata kama hiyo nyumba ina milango imetimika, mwizi akija ataingia tu na kutoka. Kwa hiyo sisi katiba yetu ni kama mlango uliowekwa juu ya paa, lakini sehemu ilipotakiwa kuwa mlango tumepacha wazi. That's the challenge. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba tuna, kwa Kiswahili sijui nisemeje, lakini tuna katiba ambayo ni incompatible. Kwa sasa tuna gap hilo la kimaadili na katiba ambazo ni incompatible. Na tunaposema gap la kimaadili, angalia jamii nzima. Ndio maana wewe nyumbani kwenu ukienda una magari, atakwambia wenzako wote wamefanya kazi, wewe una gari. Mtoto wa fulani kaanza tu miezi miwili, lakini amuulizi wewe umenunua gari mshahara wako 400,000. Umenunuaje gari ya milioni 80? Tukianza kuulizana haya maswali toka kwenye familia, nani ataiba mali ya umma? Lakini hilo huoni, mtu anakuwa waziri leo, ni bora uwe waziri kuliko kuwa mfanyabiashara. Kwa sababu unakuwa waziri leo, kesho ni bilionea. Leo unakuwa mbunge, kesho bilionea. Lakini hakuna mtu anamhoji, na akija kijijini mnasema tunamchagua yule mwenye hela, huyu lofa hatumtaki. Lakini huyu lofa ni kwa sababu anatumia mshahara wake na kuridhika na kipato anachopata na ni mzalendo kwa nchi yake. Leo tunaenda sehemu mpaka kwenye familia hatuhujiani maswali magumu. Unamwona mtoto anaingia na simu ya milioni 4, wewe baba mwenyewe una hata simu ya 150,000, na huyo mtoto hana hata kitanda, umhoji. Sasa hizi ni ethos kwamba zinaanza toka chini mpaka juu. Unakuwa na sasa, ukiwa na familia za namna hii, unakuwa na bunge ambalo haliwezi kuihoji serikali, unakuwa na serikali ambayo haiwajibiki kwa wananchi. Hata jana nimesikia waziri mmoja anamtishia mbunge mwenzake kwamba kwa sababu umesema hivi hatutapeleka pembejeo jimboni kwako.
Ndio.
Kwa hiyo yote haya ni kuonyesha kwamba hawaelewi mantiki nzima. Kwa hiyo tukianza na ethics, tuje na katiba. Kwa sababu katiba ndio inaweka baseline. Katiba ndio inafanya reflection ya hizi organ zingine. Huwezi ukawa na katiba inayokupa mbunge anayejua kusoma na kuandika. Yaani K3 kuandika, kusoma labda na kuhesabu ndio zinatoka mbunge. Lakini kufikiri na kusikiliza haipo, kwa sababu kufikiri na kusikiliza lazima ingepandisha level ya elimu. Kwa unakuta una mbunge ambaye dereva wake ana sifa, dereva wa mbunge anatakiwa awe form 4. He can write something, akafanya analysis na evaluation. Lakini mbunge kuandika, kwa hiyo mbunge hata wa darasa la pili A anakuwa mbunge, alafu unatarajia huyu atapitisha sera ya maendeleo ya miaka 20 ijayo, atapeleka mipango ya bunge, atakagua budget. Na ndio maana ukiona zile hesabu za bunge bilioni 4,563.33, mtu aulize akishafika kule kwenye nukta tatu tatu mpaka anasema nukta tatu tatu ndio shilingi ngapi? Kulingana na level tunavyopeleka. Kwa hiyo tunapeleka vitu ni sawa na kwamba unachukua Volkswagen Beetle, unajaribu injini ya Volkswagen Beetle kuiweka kwa metro, treni ya mwendo kasi. Hiyo injini haitawaka kwa sababu hata ukiweka pale itabomoka tu, ikizungushwa pale haitazungusha chochote. Kwa hiyo tuna vitu ambavyo ni incompatible. Tukishakuwa na hii katiba ndipo tunaporudi kwenye mifumo yetu ya vyombo vya maamuzi.
Turejee hapa kwenye katiba tena, na hawa watawala au viongozi naweza nikawaita. Kwenye nchi yetu ni viongozi gani ambao kwa namna moja au nyingine wapo juu ya sheria kikatiba, na katiba hii imewapa labda kinga kubwa sana, na tatizo lake sasa ni nini?
Ya kimsingi, ukirudi kwenye uamuzi wa kesi ya Waldi Amani Kaburu, majaji wa rufaa walishaeleza kabisa hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Hakuna.
Ndio.
Ndio maana hata rais anashtakiwa. Ila wamepitisha sheria hivi karibuni ambao viongozi wakubwa wa kisiasa kama waziri mkuu, labda rais, spika, wanajiwekea kinga mbalimbali. Lakini ukizisoma zile kinga walivyoziweka sio absolute. Wanashtakika. Lakini bado sio mfumo mzuri kiuwajibikaji. Kuna watu ambao lazima mumwekee kinga kwa sababu ya maamuzi fulani fulani anayoyafanya. Na kinga ziwe reasonable kama rais wa nchi. Baada ya rais hakuna mwingine anahitaji kuwa na kinga katika nchi. Rais anapewa kinga kwa sababu ya mazingira fulani fulani na ya maamuzi fulani fulani ambayo atawajibika kuyafanya, lakini wengine wote hawataki kuwa na kinga. Ndio maana unaona saizi kumekuwa na matendo ambayo hayavutii ya kiusalama. Kumekuwa na kauli za kiujeuri, Wananchi wanalalamika, unakuta jeshi la polisi linaandika kiujeuri. Mimi nimesoma matamko mawili ya mwisho ya jeshi la polisi. Light, mimi nasemaga siku zote, mi light ningekuwa na mamlaka ya kufanya maamuzi, mi kuna watu wangesikitika sana kwa kuwa chini yao, kwa sababu nitakunywesha supu ambayo utacheua milele. Kwa sababu kuna mtu anapewa madaraka hatekelezi, watu wanalia. Kazi ya polisi ni kulinda amani, lakini watu wanalia kimya.
Okay.
Lakini vile vile tukumbuke, mi nasema siku zote kwamba hata wenzetu wa jeshi la wananchi wasijisahau wananchi wanapolia, kwa sababu lile ni jeshi la wananchi, tofauti na majeshi mengine. Ni jeshi utakuta labda jeshi la Kenya, sijui jeshi la Rwanda, sijui jeshi la Marekani. Sisi jeshi letu linaitwa jeshi la wananchi wa Tanzania. Hebu imagine watu wanapotea, hakuna mtu anayetoa majibu. Nani aingilie kati? Ndio maana nilikuwa nasema wakati fulani kwamba hata jeshi tuliruhusu lilinde, tuambie kwamba jeshi basi mikoa yetu, mipaka yote ya kuvuka mipaka ya mikoa na wilaya iwe chini ya jeshi, isiwe chini ya polisi. Kwa sababu wananchi wanalalamikia jeshi la polisi kwamba linapoteza wananchi. Nani atabalance hapo? Kwa hiyo changamoto tunayoizungumza ni kwamba ukiicheki huku kuna watu wana kinga na wamejipa zile kinga sio kwa nia njema, lakini ni kwa nia ya kuhakikisha uovu unatendeka na kukwepa uwajibikaji. Hata sheria ya usalama wa taifa imewapa kinga. Mabadiliko ya hivi karibuni sio mabadiliko mazuri, kwa sababu tayari sheria ilishatoa criminal, si ilishasema kuna wakati una carry bona fide, unatekeleza majukumu, wewe ni askari, wewe ni afisa usalama, unatekeleza majukumu, na wakati wa kutekelezaji majukumu ukaua, si kuna sheria ipo? Kwa nini unampa kinga? Yaani unatamka kinga, manake nini? Kwa namna ile unaiweka positive as a prevention. Sasa ile kitu sio kizuri kwa sababu inaleta hali ambayo haileti sana uwajibikaji. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo unasema kinga baadhi zilizowekwa kwa viongozi wa juu wa kisiasa zinatakiwa ziondolewe ili kuleta uwajibikaji. Mtu ukitaka public office, jua ni kukubali kuvuliwa nguo na kutembea uchi mbele ya halaiki. Hautakiwi kuwa na kinga unapopewa nafasi kubwa za nchi. Huwezi rudi kaendeshe kampuni na NGO huku, nani atakufuata? Lakini kwenye public office usiingie huku ukiwa na kinga. Ni sawa sana mtu anakwambia nipe duka lako niwe muuzaji, alafu nipe kinga kwamba sitashtakiwa na wizi wowote utakaotokea katika hilo duka. Are you safe? You are not safe.
Sawa, hapa kwenye jeshi la polisi tunaona matukio ambayo yanatokea hapa nchini Tanzania, haya ya utekaji na ukamataji, na tumeona wananchi wa Tanzania kupitia mitandao ya kijamii wengi sana wamekuwa wakipinga kwamba uchunguzi wa haya matukio usifanywe na nani? Na jeshi la polisi, kwa sababu wenyewe pia wana hofu kwa kutokana na matukio mengi yanaripotiwa kwamba alikamatwa na watu waliojitambulisha ni jeshi la polisi, na wananchi hawataki jeshi la polisi lichunguze, kutokana tu na maoni ambayo yanatolewa kwenye mitandao ya kijamii tunavyoona. Hili unadhani lipo kwa mlengo gani sasa? Je, jeshi la polisi lichunguze kama wewe ni rais wa TLS, au unaliongeleaje haya maoni ya wananchi wa Tanzania ambao wameonekana sasa hivi wanakataa jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa haya matukio?
Yeah. Mimi nasema ndio tatizo la kuwa na jeshi la polisi baada ya kuwa na huduma ya polisi. We have the police force instead of police service. Hiyo ndio shida. Lakini wananchi wana ground ya kudoubt polisi kwa sababu wana uthibitisho wa matendo mengi ya kikatili yanayofanywa na jeshi la polisi. Ipo. Sabinus na wenzake waliuawa na jeshi la polisi. Mwangosi aliuawa na jeshi la polisi. Juzi Mtwara pale watu waliuawa na jeshi, maafisa wa jeshi la polisi kabisa kuteka. Edgar Mwakabela Sativa amelalamika kwamba alipelekwa Oysterbay na ametaja majina baadhi ya maofisa wa jeshi la polisi ambao yeye anahisi ndio waliohusika na kutekwa kwake. Ameeleza kabisa. Mwamlima yule ambaye ameeleza kabisa kwamba alikuwa akiwekwa kwenye vituo vya polisi. Sasa kisheria tuna usemi Waganda uliokopa kutoka kwa mila za Waganda unaosema nemo judex in causa sua. A monkey cannot judge an affair of the forest. A person cannot be a judge on his own cause. Polisi atajichunguzaje? Huyu huyu anaambiwa Oysterbay panatumika. Huyu huyu anayelalamikiwa kwamba kuna kituo ambacho nyuma ya kile kituo ndo kuna kambi ya watekaji. Na ambao baada ya malalamiko kambi ya watekaji ikahamia mahala Pengine huyu huyu atajichunguzaje? Mimi views yangu ni ule msimamo tuliotoa kama chama cha mawakili. Tunaamini rais wa nchi yeye ndio consular in chief, yani yeye ndio mfariji mkuu kwa taifa. Yeye ndo anatakiwa kufanya intervention sasa, kuunda timu shirikishi tena, ili hii timu iwe na legitimacy kwenye umma, itoke katika taasisi zote kubwa, taasisi za haki za binadamu, chama cha mawakili wote public na private, TEC, CCT, BAKWATA, Uamsho kama ikiwezekana, CSOs representative, na yeye rais ataje tu hayo maeneo, awaagize wamletee mtu mmoja mmoja mwadilifu, alafu mwenyekiti wa hiyo tume awe jaji mwenye good reputation, ifanye fact finding. Watanzania wana maelezo, wanajua. Ndio maana wanakuambia Mwanza utekaji upo, mtekaji alikuwa fulani, anateka, anatoka hapa, anapeleka hapa. Sasa haya mambo mimi nilichokuwa nikifikiri hayahitaji kupamba wala hatuhitaji kuleta wageni, kwa sababu solution ya haya mambo ni kulileta taifa pamoja kama mwafaka. Kwa hiyo lazima tukae, tujifunze kukaa kama watu wazima. Hata vijijini kwenye jamii yetu inapotokea jambo ambalo hatulipatii majibu, wazee walikuwa wanakaa na wanasema, ah, nyumba ya fulani kuna tatizo, waiteni. Wanamuita na wanamwambia, na kweli tatizo linaisha. Kwa hiyo ninachojaribu kuonyesha ni kwamba tunachotakiwa ni kuwa na tume. Wengine wanasema tume ya kijaji, mimi nasema isiwe tume ya kijaji, iundwe tume ya kutafuta ukweli wa hichi kinachoendelea, ifanye kazi yake kwa uhuru, ikutane na watu, ikutane hata na sisi, tuna data watu wanatupa.
Yes.
Kwa sababu hata mimi huwezi kuniambia nipeleke data watu wanazonipa kwa jeshi la polisi kwa hali ilivyo, siwezi kupeleka, maana nitajua nitahatarisha usalama wa wale watu.
Huwezi kufanya.
Siwezi kupeleka kwa sababu sijaliona likishtuka, kwa sababu mimi ni huwezi ukaniambia hapa bwana, ulipofika pale TLS, yule mkuu wako wa habari alinizaba kibao, alafu nikwambie hebu peleka mkuu wa habari, hebu chunguza kuzabwa kibao kwa mwandishi wa Haki TV, alafu nikwambie peleka ushahidi. Utapeleka huo ushahidi? Huwezi peleka. Ukipeleka manake unaenda kumwambia kaka jambazi, hela ziko huku chini ya kitanda, he will finish you. Kwa hiyo mimi niseme ukweli, mimi sipendi kufanya maigizo. Polisi wamechafuka, jeshi letu la polisi limechafuka kwa sababu IGP hamsaidii rais. Mimi sitaki kuyumba maneno. Mimi ningekuwa IGP, kituo kilichotajwa si kina mkuu wake,
Ndio.
ile wilaya sina OCD wake na OCCID wake.
Ndio.
Mimi mwenyewe kabla ya yeyote wangekuwa wameshakunywa supu. We ni IGP, jeshi lako linatajwa, upo ofisini unasema nchi ina amani na furaha. Ina maana Watanzania wote wanalalamika ni mataahira? No, wanakupa line kwamba hii jambo linatokea Mwanza, lilipotokea Mwanza lilikuwa hivi, limekuja hapa, nikapelekwa hapa, nikaenda hapa. Unatoka unasema nchi ni amani. Maana yake vyombo hivi vinamhujumu rais,
Ndio.
vinamhujumu rais, vikimdanganya vinamsaidia, kwa sababu vinavyowaumiza wananchi. Ile hasira unafikiri inaenda wapi? Mtoto wangu anapotoka nje na kukutukana na kukimbilia ndani, mimi nikiwa dirishani, unafikiri wewe utajua ni nani amemtuma? Obviously utajua baba akamtuma, lakini kama sijamtuma kakikimbilia nje, sina kashika shati na katoa nje kanakula mboko na ninakupa na wewe tandika mboko zingine nne. Ndivyo tunavyolea. Kwa hiyo kuna syndicate ambayo mimi nataka niseme wazi, kuna watu hawataki amani kwenye taifa hili, na aidha kwa kujua au kutokujua, wakifikiri wanasaidia, wanamchafua rais sana, wanachafua jeshi letu la polisi na wanachafua image ya nchi, kwa sababu hili swala la utekaji sasa ni janga, sio jambo dogo. It's hundred of people. Likishaanza kwenda kimataifa, hata hizi shughuli zingine tunazofanya sijui za utalii, sijui za uwekezaji hazitafanikiwa. Huwezi ukaenda kwenye nchi kama inakwenda unakuta sasa hatuna tofauti na Mexico, Colombia kule ambako ma drug lord wanakamata miji na vijiji, ana control, anapiga, anaua, anafanya nini. That is where we are going. Mtu anachukuliwa mchana, unamkuta ameua, amemwagiwa tindikali, ametoka. Wewe mkulima gani, mtu mwenye ugomvi wa ndoa amekufumania na mke wake, atasimamisha gari ya kuteka akiwa na silaha hadharani? Kwa hiyo kikubwa ni mimi ninachokizungumza ni kwamba kuna shida inayohitaji uwajibikaji.
Na mimi naamini kwamba mtu angeniambia leo nikutane na rais nimwambie, ningemwambia jeshi la polisi limeshindwa kazi.
Umesisitiza kwamba nyie TLS na msimamo wenu mnasema kwamba rais ndo anaweza akatoa majibu mazuri na anaweza akafanya kwamba kuleta hiyo tume ya uchunguzi na vitu kama hivyo. Lakini tumeona juzi kwenye tukio la mzee Ali Mohamed Kibao ambapo rais alitokea katika mitandao yake Twitter na Instagram akatoa majibu na akisikitika kwa lile tukio na kuagiza vyombo husika sasa vimletee majibu. Je, kama TLS kwa yale matamko ya rais kupitia mitandao ya kijamii, kuna namna tunaridhika kwa kile ambacho tulitegemea na wananchi walitegemea rais aseme chochote juu ya matukio haya ya utekaji, na baadaye tunaona tamko kwenye mitandao ya kijamii, hilo nalo lina utekelezaji wake kidogo?
Naweza nikasema ninatambua, tumelisikia alilolisema rais, lakini ndio kile kile ninachorudia. Nyani hawezi kuwa hakimu kwenye kesi ya ngedere kula mahindi. Rais, hivi vyombo haviwezi kukuletea taarifa kwa sababu hakuna mwananchi mwenye akili timamu atakayevifuata hivi vyombo. Wewe unaona habari ya mzee Sije, hebu rudia habari ya mzee Sije, anakutajia kabisa mtoto wake alikamatwa na fulani, akaenda na fulani, hajaonekana mpaka leo. Unamwambia mzee Sije, Mungu amrehemu, amefariki juzi. Utamwambia mzee Sije nenda katoe taarifa, atakuamini tena? Yaani amekuona Mwabukusi, umeenda umekamata mtoto, unaambia peleka taarifa ya mtoto wako kukamatwa kwa Mwabukusi. Kwa hiyo tunamuomba rais aliangalie kwa mapana na aone kwamba kuna umuhimu sana wa kuunda tume huru ije na fact finding za nini kinachoendelea, nani anayeteka na kuua Watanzania. Na tusianze juzi, Ben Saanane hatujui aliko, Mzee Simon Kanguya hatujui aliko, Azory Gwanda hatujui aliko. Yaani tusianze juzi tukukaa. It's 100. Sisi tulitoa majina 80 na saizi amefika karibu majina 200 na watu wanalalamika na wanakupa data.
Kwa rais, una maana kwamba tuanzie toka zamani, kwa sababu tukimwongelea Azory Gwanda ni kipindi ambacho kilikuwa ni cha Rais Magufuli.
That is life mzee. Yule ni Mtanzania. Na siku moja nilisema mahali, mimi ningekuwa kiongozi wa nchi, uhai wa mwananchi wangu, hata kama utamalizika kuchukua bajeti yote ya nchi, wote tutembee kwa kuvaa ndala kandamili. I will do that. That is value of life. We need to know wenzetu hawa wako wapi, familia zao zina haki ya kujua wako wapi, nini kilijiri. Hii ndio sanctity ya utu, kwa sababu unapokabidhiwa nchi unakabidhiwa watu, sio mawe, majabali na miti. Yeah.
Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa mwaka huu, lakini uchaguzi mkuu mwakani, na haya matukio ya utekaji na ukamatwaji tunaona yanakithiri kipindi hichi ambako tunaelekea. Tunapata picha gani au yanamulika nini tunapoelekea uchaguzi? Kwa namna moja au nyingine, tutakuwa na usalama hapa tunapoendelea kwenye uchaguzi, ikiwa sisi ni nchi ya kidemokrasia, tuna mfumo wa vyama vingi vya siasa, na wanaokamatwa wengi hapa tumeona pia Chadema wanalia, na tunaelekea kwenye uchaguzi.
Yeah, mi nadhani tunapanda tunavuna tulichopanda. Kwa sababu mara zote waungwana walituambia tuweke mkazo katika kupata katiba, na hatukufanya hilo. Vyama vya siasa havikufanya hilo kwa sababu wanazojua wenyewe. Wananchi, mimi nasemaga siku zote Watanzania tumezoea kudeka, hatukusisitiza hilo. Tumefika hapa tulipofika. Kwa hali ilivyo, na mimi hapo nyuma nimewahi kugombea, kwa hiyo nafahamu practical. Mimi ningeishauri serikali iahirishe zoezi la uchaguzi, ipatikane tume huru itakayosimamia uchaguzi. Hakuna haja ya kuharakisha, usogezwe hata Mei, ili Mei ndio huo uchaguzi huo, alafu Oktoba ndio huo uchaguzi mkuu.
Yaani uchaguzi wa serikali za mtaa ufanyike mwaka huu wa 2025.
Mwakani Ili waje kujiandaa. Hakuna haja ya kuharakisha kuleta vurugu. Kwani tunakimbilia kuleta vurugu? Hiyo ni kutaka kuleta vurugu. Sisi tunawashauri kwa roho moja na kwa utu, kwa sababu tunajua hasira za Tanzania walizo nazo, na tunajua kuna watu hawataki stability katika taifa letu. Kwa hiyo we have to act responsibly, na moja ya kuact responsibly ni zoezi la uchaguzi kusitishwa, kesi zilizoko mahakamani zote ziondolewe, tukae kama taifa, Tuunde tume, tuipe tume huru resources na uwezo wa kuajiri watu wa kusimamia uchaguzi. Tuwe na tume huru kweli, sio hii tume inayoitwa tume huru hii ambayo haina uhuru. Tuone composition yake imekaaje, alafu mwisho wa siku ndivyo chaguzi zianze kufanya nini, kufanyika. Tusogeze hata Aprili au Mei mwakani uchaguzi ufanyike huko, watu wachague viongozi wao kwa uhuru. Kwa hiyo mimi hilo ndo kubwa ninaloweza nikalizungumza kwa sasa, lakini kwa namna tunavyoenda na maandalizi yanayofanyika, sisi kama TLS tunajipanga. Nilisema kama watalazimisha kufanyika, tutajitahidi. Nilisema kuwa na mawakili sehemu nyingi watakaosaidia watu kujaza fomu zao bila kujali vyama, wote wanaotaka, kwa sababu tatizo la 2019 tuliambiwa wapinzani wengi hawana akili za kujaza fomu. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri tuwaandalie wataalamu wawasaidie zoezi la kujaza fomu. Kwa hiyo tutawaomba wadau watuunge mkono katika hiyo activities ambayo TLS itafanya, ili wote tushirikiane, wale wasiojua kujaza fomu tuwasaidie wajaze fomu vizuri, na kama watawekewa mapingamizi tusaidie kujibu mapingamizi, sio kuweka mapingamizi, kwa sababu sisi tunachotaka ni ushiriki wa kutosha wa wanawake, ushiriki wa kutosha wa vijana na ushiriki wa kutosha wa watu wote katika zoezi zima la uchaguzi.
Kwa wananchi wa kawaida ambao huenda hawaelewi tukisema kwamba labda kuna tatizo kwenye hizi sheria za uchaguzi kama ulivyosema, unawiwa kwamba uchaguzi ungesogezwa hata mwakani Mei huo wa serikali za mtaa. Wananchi wengine huenda hawajui shida iko wapi. Labda kwa ufupi tu, Rais, shida iko wapi kwenye hizi sheria za uchaguzi?
Yaani hizi sheria ni sheria ambazo zimekiandaa Chama cha Mapinduzi kushinda kabla ya kuingia kwenye ushindani. Yaani sawasawa na mtu anakuambia twende mbinguni kwa bajaji. Kuingia kwenye uchaguzi ukitarajia kushinda ni sawasawa kujaribu kwenda angani kwa bajaji, hutafika wala haitaruka, itakurudisha hapa chini ikuumize tu. Ukweli ni kwamba mfumo wetu wa kisheria, mfumo wa kiusimamizi, angalia wasimamizi wa uchaguzi ni wanani? Wa CCM. Si umeona hata yule mkuu wa wilaya ya Longido amesema kabisa kwamba watumishi wote wa umma ni wanauza duka la CCM. Ile sio by default. Wajua mimi naamini katika Mungu. Mungu anatumiaga mara nyingi watu kufichua kitu kilichoko. Kwa hiyo utakuta watu unafikiri wameropoka, hawajaropoka, wamezungumza ukweli unaozungumzwa chumbani. Nape anazungumza ukweli unaozungumzwa chumbani. Tunamfukuza kwa sababu hatutaki azungumze mambo ya chumbani sebuleni. Lakini sio kwamba amesema uongo. Unajua kuna watu wakimsikia Nape, mimi nashangaa watu wanamchukia Nape mpaka mtu anavimba mashavu. Naambia wewe ni muongo, wewe hujui. Nape amekwambia ukweli. Unachukiaje ukweli ambao huku unauvumilia? The only problem ni kwamba ametaja ukweli. Na ukweli ule ni kwamba ni kwa sababu ya maadili, kwamba unaweza nikajua kwamba baba na mama wakiwa chumbani ndio matunda ya hii mimba. Lakini kuna yale matendo hatuwezi kuyataja tukiwa sebuleni na watoto kwamba kilitokea nini. Kwa hiyo kila mtu anakazana, mama mtoto akikuuliza mama huyu mtoto ulimpataje huko tumboni, utasema nilimuokota kwenye jiwe, nilimuokota kwenye nini, lakini utashangaa mtoto anakuangalia usoni anakaa kimya, maana yake he can feel that this is not a correct answer. Kwa hiyo kimsingi hatuna uwanja sawa ambao tunaweza tukatarajia kupata matunda ya usawa kidemokrasia. Ndio maana tunawashauri wenzetu kwamba watengeneze hata kama sio sawa, at least sio sawa sawa iwe sawa. Yani unajua watu wengi wanafikiri tunataka uwanja sawa sawa. Ni vigumu sana kukuta sawa sawa, lakini iwe sawa kiasi ya kwamba kuwe na fairness, kuwe na transparency, kuwe na tume ambayo tunaiona angalau ukiitizama ni huru.
Sawa sawa.
Uwezo ukaishtaki TLS alafu jaji awe Mwabukusi utarajia utaishinda TLS, hata kama napenda haki, sitakupa hiyo haki. Na nikiona unashinda ina maana nitachelewesha hukumu isitoke mpaka siku TLS inakufa. So that is a challenge.
Tukirudi kwa wananchi wa Tanzania, labda kikatiba sasa, kuna namna ambavyo na wenyewe wamepewa nguvu kikatiba ya kuwawajibisha viongozi wao hawa ambao wamewachagua. Kama tulivyoona, kuna nguvu ya viongozi kwa wananchi. Je, wananchi wana nguvu kwa viongozi?
Hapana.
Hakuna.
Kwa ukicheki katiba yetu hakuna, ndio maana hawana mamlaka ya kurecall kiongozi.
Hata mbunge anapoenda bungeni anatekwa, anakuwa mbunge wa chama. Ndio maana unaona kuna mawipu wa vyama na wabunge kule bungeni wanatetea vyama, sio wanachama wao. Hata bunge haliwezi kumuimpeach rais, limewekewa utaratibu ngumu, wala kumuimpeach spika. Kwa hiyo obvious ni kwamba Watanzania wametapeliwa, wananchi wametapeliwa. Katiba haiwapi hiyo nafasi, wala hawana sheria yoyote inawapa nafasi direct ya kuwawajibisha viongozi, ila viongozi ndio wanawawajibisha wananchi. In contrary, viongozi ndio wanaowajibisha wananchi kupitia tozo, kupitia amri mbalimbali, kuwanyang'anya mali zao, ardhi, kuwafukuza kwenye maeneo yao. Ndio utaona viongozi wana exercise, lakini utaona ndio maana hata ile ibara ya 8 is unenforceable. Huwezi ukaitumia kwamba I'm using ibara ya 8 kwamba mamlaka yanatoka kwa umma, nataka hichi kifanyike. It's unenforceable. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kwa sheria zetu kwa sasa sehemu pekee mwananchi unapoweza kumwadhibu kiongozi ni kupitia sanduku la kura. Sasa sanduku la kura ndio hilo hilo ambalo kesi ngedere, mtuhumiwa ngedere, hakimu nyani. Kwa hiyo obvious kesi ya ngedere kula mahindi itakuwa ni uzembe wa binadamu kupanda lile shamba.
Sawa. Mna mawakili TLS na kwa namna moja au nyingine wamekuwa labda wakipokea vitisho kulingana na kazi ambayo inafanyika kwao ya kutetea watu, kupaza sauti pasipo kuogopa. Kama TLS mnawalindaje hawa watu?
Ukweli tunao mawakili na hatuwezi kuweka ni mfumo gani, tuna develop mfumo wa kulinda mawakili, lakini vivyo tumekuwa tukitoa statement mawakili wetu wanapokuwa kwenye threat. Sisi tunaamini ili uwe na independent judiciary lazima uwe na independent bar. Na mawakili wamekuwa sio tu wanavamiwa na wanasiasa, hata mahakamani tumeona majaji wana disbar mawakili mpaka leo Fatma Karume. Kila nikirudia mimi kwenye Fatma sielewi kama ni pleading wrong, una expunge zile paragraph zenye matatizo. Na obvious sio kwamba zilikuwa wrong, alichosema Fatma Karume ni kweli kuhusu nani anatakiwa kuwa mwanasheria mkuu. Sasa kwenye mazingira kama yale huwezi kusema una independent bar. Wakili anaweza kaingia wakili, yani ni rahisi sana kwa jaji kufukuza wakili kuliko kufukuza mfagizi anayefagia pale mahakamani. Sasa utasemaje hapo una independent bar? Kwa mawakili na vile vile kumekuwa na tendency ya vyombo baadhi kuwa harass mawakili, kuwashambulia, kuwapiga wanapokuwa wakitekeleza majukumu yao. Tuna ushahidi kabisa kwenye hilo, na vile vile wakati fulani kuwahusisha mawakili na makosa ya wateja wao, jambo ambalo ni kinyume kabisa na kanuni za kimataifa zinazohusiana na huduma ya uwakili. Kwa hiyo sisi kama TLS we are taking serious or not, na huwa tunatoa matamko na tulieleza awamu hii ikitokea wakili kama amefanya kosa sawa, awajibishwe kwa mujibu wa sheria, lakini operation ya wakili, kwa sababu anafanya kazi ya wakili, ikitokea for the first time, tutaweka kalamu chini, kwa sababu tunasema hii it's war. Yani sehemu tutakayolinda kwa wivu mkubwa ni uhuru, heshima na hadhi ya memba wetu. Kwamba sisi hatutavunja sheria na hatutaruhusu mtu atuchezee, na mtu yoyote akituchezea he will really feel the pinch kwamba kuna madhara gani ya kuchezea nini wakili. Lakini kingine kuhusu mawakili nalo nilisema lazima mawakili tuzingatie ethics za uwakili, namna tunavyohusiana na wateja wetu, namna tunavyolinda haki za wateja, namna tunavyolinda hadhi ya tasnia yetu, namna tunavyo avoid undercutting, namna tunavyo control vifaa vyetu vya kazi. Sio unaenda unakuta vichochoroni, wakili ameacha mihuri vichochoroni, huyu sio kaacha wapi, kafanya nini, yani vitu vinavyoonyesha kinyume. Hili nalo tunalifanyia kazi, na niwahakikishie wananchi hao mawakili kanjanja wanaofanya vitu kinyume cha utaratibu, nimeshachemsha supu, yani kikombe kimefurika.
Mawakili kanjanja.
Yep, wataanza kukinywea kikombe hiki. Maana hawa ndio wanaosababisha hadi vyombo vingine wakati fulani kuona mawakili wote ni wahalifu. Maana mtu anaenda muhuri huko sehemu, mtu anaenda kuuza nyumba za mirathi Za yatima bila kufuata taratibu, mashamba ya watu, anasaini magari ya watu bila kuhakiki, kufuata zile due process, kuhakikisha muuzaji ni sahihi na nani. Sasa unakuja kukuta katika mazingira kama yale, wakati fulani vyombo vinaanza kuhisi au mawakili nao ni wahalifu tu. Kwa hiyo jealously tutalinda hadhi ya uwakili na heshima ya tasnia. Kwa hiyo watu wasije kufikiri tunaposema tunalinda mawakili tunaenda kukumbatia wakili. Hadhi ya tasnia, yani kama wakili anatekeleza wajibu wake kikamilifu na mtu anamtikisa, tutatikisana barabara. Lakini kama wakili anafanya uhalifu, hafuati ethics, hafuati maadili, huyo kikombe chake kimeshajaa. Saizi watu wataanza kukinywa na mtaanza kusikia vilio hivi karibuni. Kwa hiyo hii ni onyo tu nalitoa kwa mawakili, wale wanaofanya hivyo vitendo wachukue mihuri yao, wabaki nayo ofisini, wawe na ofisi zao, wafanye kazi kwa uweledi, wafanye kazi. Wateja watakuja tu taratibu, utapata wateja wako, fanya kazi. Uwezije attach na firm zingine, endelea kupata uzoefu, lakini sio kufanya uhuni na ukanjanja mitaani.
Sawa, Rais. Tanzania ina miaka 63 toka ipate uhuru wake mwaka 1961. Ni mambo gani kama taifa ambao unadhani tumechelewa? Sio kwa mambo yote au maendeleo yote ya taifa, lakini tukijikita huko kwenye upande wa haki za binadamu na hasa kisheria, tumechelewa wapi?
Yes, sisi kwanza tumechelewa katika kutambua kwamba haki za binadamu ndio msingi mkuu wa maendeleo endelevu katika taifa lolote. Hapo ndipo tulipochelewa sana na hatuendelei kwa sababu hiyo. Ndio maana unaona tuna sheria hazitabiriki, tuna sera hazitabiriki, kodi hazitabiriki, maamuzi hayatabiriki. Juzi nimeona serikali yetu inazindua mpango mpya wa uwekezaji na wameeleza wanataka kuleta predictability. Ndio unaona ndio miaka 64 labda 60 na ngapi ndio wanaanza kuja na hivyo vitu. Ila ukweli hali ilivyo, haki ya binadamu au msingi wa haki ndio msingi wa kila shughuli unayoiona, kwa sababu ndio tunaweza tukasema ndio jump start ya maendeleo. Kwa hiyo maendeleo endelevu, uwekezaji wowote worth a name, mpango wowote worth a name, cornerstone ni haki za msingi za binadamu, haki za kuishi, haki za kutoa maoni, haki za kulindwa kwa mali na kumiliki mali, haki za faragha za watu, haki za kufikishwa mahakamani na usawa mbele ya sheria. Yaani hizi ni haki ambazo kwa kweli zikiwa vizuri na zikiwa well, very well developed na vilio vingi vinazunguka hapo. Kwa hiyo kimsingi mimi niseme kwamba katika hilo eneo tulichelewa sana kama taifa. Lakini juzi nimeona wamelicapture kwenye mpango huu wa maendeleo uliokuwa ukizinduliwa pale Mlimani City na waziri mkuu. Nadhani najua we are good in writing documents and preparing things. Niko naendelea kusoma, ni mkubwa mkubwa kidogo, lakini my worry is how to take those things from paper to practice. Lakini kwa sasa tulichelewa sana na nadhani ni initiatives, unpredictability ya sheria na msingi wa utu na haki, hapo tulichelewa sana.
Kweli. Sawa, wananchi wa Tanzania labda kutokujua sheria au kutokujua haki zao kwa namna moja au nyingine. Tunajua haki watu wanazijua tu, kama mimi nina haki ya kuishi, lakini kiundani, yani haki zao kuna uharimu kwa kiasi gani? Labda kabla hujajibu, tukirejea kidogo hapo Kenya wenzetu, lililotokea la Gen Z ambalo tumeliona, ikatokea kwamba wakaongea wengi kwamba vijana wa Kenya kwa namna moja au nyingine wanaelewa haki zao na wamejua labda nchi ina mapungufu gani na wameweza kuanalyze, ndio maana hata wameweza kufanya yale maandamano. Sasa kwetu hapa labda kutokujua labda sheria na hizi haki, wananchi wanagharimiwa kwa kiasi gani?
Kwanza sio kweli kwamba mabadiliko ya Kenya yalifanywa na Gen Z. Ni ule ule mwendelezo wa uvivu wa kufikiri na uvivu wa kusoma. Gen Z wanafaidi jasho la baba zao, matunda ya katiba mpya na mahakama huru. Ndio wanaofaidi. Wale wanaandamana sababu baba zao walifanya kazi, wakati si baba zetu wako wanagombana umiliki wa Simba na Yanga, ngoma, jando, unyago na utamaduni. Ndio tulikuwa tunakimbizana huko kwenye majando, unyago na utamaduni, sijui madude gani ya ajabu, Simba na Yanga, wakati Kenya wanadai katiba. Kenya wamekuja katiba mpya. Gen Z, kumbuka, angalia maagizo ya Ruto, angalia mahakama ilivyokuwa ikifanya intervention, angalia mawakili walivyokuwa wakiplay role.
Tatizo watu hawaangalii mfumo, wanaangalia ushujaa wa bandia wa Gen Z. Kwanza wale Gen Z hawajabadili chochote, ndio maana baada ya kuambatana wamerudi nyumbani. Walifanya nini? Ilibadilika pa sawa, kuna vitu vichache vichache vilifanyika, lakini what happened next? Walibenefit kwa matunda ya vita vya wazazi wao vya kudai katiba. Wakati wazazi wa Kenya wakidai katiba, wazazi wetu walikuwa wakigombania Simba na Yanga, Jando Unyago, Manchester, wengine wako kubeti. Alafu unataka Gen Z wa Tanzania wa flow kwenye nini? Wa flow kwenye nini? Kwenye katiba ipi? Hii katiba inaruhusu polisi kuua. Hii katiba inaovumilia kutekwa. Katiba ambayo mtu anapokea, mtu akienda mahakamani aliyepotea ndo anaambiwa athibitishe kama yeye ndo anamilikiwa au amekamatwa na polisi. Katiba hii ambayo mahakama ikitoa amri mwanasheria mkuu au prosecutor anaweza akaipinga na kuidharau na lolote lisitokee. Katiba hii ambayo wananchi wakisema tunaandamana na wanajeshi wanasema tunaenda kufanya usafi barabarani. Kwa hiyo lazima tuwatendee haki vijana wa taifa hili. Vijana wa taifa hili wameadhibiwa kwa sababu ya maamuzi mabovu ya wazee wetu waliotangulia na mambo ya zidumu fikra za mwenyekiti wa chama, zidumu fikra, baadaye wakaja zidumu fikra sahihi, baadaye wakaja CCM ni baba yangu na mama yangu, wakaacha kudai mambo ya msingi, kutengeneza katiba, kutengeneza mifumo ya kisheria, kutengeneza mifumo ya uwajibikaji. Gen Z wanavuna matunda ya baba zao na sisi tunavuna matunda ya baba zetu.
Ya kuendelea kushangilia Simba na Yanga.
Kuendelea kushangilia Simba na Yanga. Na ndio maana we are good at that. Kenya wao Gor Mahia, AFC Leopards wasikii tena. Hata Kenya Breweries wasikii, ni timu za kawaida. Lakini sisi tuko tu Simba na Yanga, usajili nini? Mtu anakoti mpaka huyu huyu unasema hajui katiba, anakoti mpaka vifungu vya FIFA vya usajili. Kama anaweza akakoti vifungu vya FIFA, anashindwaje kujua katiba yake hata ibara tatu nne za katiba zinazompa haki zake masuala ya msingi? Kwa the problem ni wazazi, na wazazi wasikuepe dhamana hii. Ila nimeshukuru juzi nimemsikia mzee Butiku, mimi namheshimu nampenda sana, alitoa changamoto kwa vijana, lakini nasema vile vile waelewe kwamba vijana wa sasa sio kwamba tu wanaogopa. Wazee hawakuwawekea misingi. Kwa sababu unapotaka mtu akimbie, si lazima kuwe na mahali pa kukimbilia. Unapotaka mtu apande, si lazima kuwe na mahali pa kupanda. Uwezo kumwambia mtu apande wakati umemweka kuelekea kwenye mteremko. Uwezi kumwambia aruke sehemu ambapo unajua ni sehemu ya kuchuchumaa. Sasa hapo kumwambia kijana wa Tanzania vyovyote vile ni victim of circumstances. Mzee, nyoka uzaa nyoka, samaki samaki, ng'ombe uzaa ng'ombe. Hakuna ng'ombe anazaa tembo. Kwa hiyo vijana wa Tanzania unaoona ni product ya wazee wa Tanzania waliopo. Kwa hiyo wazee wa Tanzania wajivunie. Kwa hiyo nilikuwa naomba Gen Z ya Kenya ieleweke kwamba huu ushujaa mnaouona ni kwa sababu there are people who sacrificed their life. Watu wali sacrifice life, watu they fought for that constitution ndio wakapata. Lakini sisi tuendelee Simba Yanga na kubeti na kufanya nini? Mtu anatekwa hapa, tunakuwa kama kuku. Mtu anatekwa hapa, kesho umesahau, umerudi. Leo vijana soka, Deusdedith Soka ameondoka kiutani utani, mpaka leo hatujamuona. Ben Sanane aliondoka kiutani utani, hapo hatushtuki, tutafikiri kuku wa shughuli ambaye mtu anakuja kumchomoa mmoja mmoja kibandani, anaenda kupika na mwingine bado jioni anarudi. Sasa in a society like that kuna kama a collective embezzlement kama alivyosemaga Professor Chachage kwamba kuna utaira fulani unakuwa kama wa kijamii ambao umekuwa institutionalized. Kwa hiyo hata wale ambao tulitakiwa tusimame, mimi na wewe tusimame, ambao tunajua AOU tunasimama. Sio unang'ang'ana tu kutafuta ukuu wa wilaya, wilaya zenyewe ziko 100 sijui ngapi. Unatafuta ukuu wa mkoa, mikoa yenyewe iko 26. Hata kila mkuu wa mkoa akifa kila siku, wote hatutakuwa wakuu wa mikoa. Kwa nini tusifanye kazi zingine? Hata ukilima parachichi ni kazi. Stand for things those matter. Mimi nilikuwa naomba kabisa ila Gen Z tusilisquote. Gen Z walikuwa wanateleza na ganda la ndizi kwenye tiles kwa sababu wazazi wao walishafanya kazi. Sisi ndio tunaotakiwa tufanye kazi ili our coming generation they should not suffer the way we have suffered.
Asante, hapo umeweka vizuri kwenye Gen Z, na huenda watu wengi wanaamini hivi ambavyo tunaamini kwamba Gen Z wamefanya mabadiliko, lakini wakili wewe umefafanua kwa namna hiyo. Nchini Tanzania hapa tunakuja kwenye suala la masuala hayo ya utekwaji na nini na nini, tunaona kwamba mengi yanawakumba wale watu ambao wanaonekana kwa namna moja au nyingine wametoa maoni au wameeleza hichi au wamejaribu kukosoa hiki, ili tu wengi ambao wale wameamua kuwajibisha au kuona serikali ikiwajibika. Unaliongeleaje suala la uhuru wa kutoa maoni na kujieleza Kwa wananchi wa Tanzania kama ibara ile ya 18 ya katiba yetu inavyosema.
Ya, ndio maana nilisema kwamba zamani tulikuwa na Newspaper Act. Ilikuwa hata na utetezi mzuri wa justification. It was a very good law. Lakini kwa sasa uhuru wa maoni umedhibitiwa mno. Uko overregulated. Na utakuwa na maoni huru tu labda kama una support kile kinachofanyika na serikali. Lakini ukikosoa hauna huo uhuru. Lakini ukiwa una support kinachofanyika na serikali, hata ukitukana wengine you are safe. Hata ukitishia kuua. Kuna mtu alitishia kuua, kwa mfano mimi nashangaa polisi leo nimesikia wanasema tunataka kujibu statement ya Chadema ya tarehe 11. Lakini kuna statement ilitoka Kagera, mwenyekiti wa UVCCM anazungumzia kupoteza watu, mpaka leo polisi haijajibu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri sehemu ya kuanzia, huyu msemaji wa polisi atakayesema leo akamatwe na yule wa Kagera akamatwe, hapo ndio lidi ya kuanzia. Maana hiyo itakuwa ni kateli moja inayohusika kusubjugate wananchi. Kwa nini nasema hivi? Kuna mtu ametoa kauli ya kiuhalifu yule kijana kupoteza,
Kwamba watawapoteza na polisi wasiwatafute.
Ye wasiwatafute.
Ndio.
Na kweli polisi hawatafuti. Tumesikia Speaker Tulia Ackson amesemaje? Wanyoke. Ile ni jinai, haina kinga ile, wala hajafanya akiwa speaker. Pale hapakuwa bungeni, pale palikuwa mtaani. Alikuwa akichochea mauaji ya kimbari, yale ni mauaji ya kimbari, kuua kundi au kupoteza kundi fulani linalofikiri kwa namna fulani. Hatusikii yoyote akijibu, lakini kila mtu anaonyesha labda tunajibu Chadema, tunajibu Chadema. Waache kuivictimize Chadema kwa sababu Chadema ni victim tu.
Ndio.
Ni muhanga, ana haki. Kama unafikiri una haki ya kumpiga, usimpangie namna ya kutoa sauti ya kilio, kwa sababu atalia kwa kadri maumivu yanavyoingia. Kwa hiyo mimi kikubwa ninachosema kwamba swala la kuteka na watu kutekwa ni tatizo kubwa, na mimi najua na nina imani rais anaweza akakomesha hili na kulikomesha kwa njia ile tulikwisha kushauri sisi kama TLS. Sisi tuko tayari, tume akiunda tume inayoaminika inayofanya kazi yenye kuwajibika. Kwa nini tusiipe ushirikiano sisi wananchi? Kwa sababu watu watuelewe, hakuna mtu ana nchi ikivurugika. Mimi naitwa wakili kwa sababu kuna nini? Si kuna nchi, si kuna mahakama. Haya, ikivurugika nchi kuna wakili, kuna mwandishi wa habari, kuna IGP. Kila mtu atatafuta pa kukimbilia na hata paona. Kwa hiyo nchi tuna wajibu wa kuitunza, na namna pekee ya kuitunza ni kuhakikisha kila mmoja anajisikia yuko salama. Huyu anajisikia hayuko salama akishakata tamaa, na ili walijue, akishakata tamaa kwamba there is nothing itakayonihakikishia usalama hapa nilipo, bora nitoke liwalo na liwe, hatuna nchi tena. Lakini still we have time. Sasa viongozi wa dini, wazee wapo, wazee wastaafu, tuna marais lukuki hapa wastaafu, wakutane, walione jambo hili, walizungumze kama taifa, kwani tumefikaje hapa, tutokeje hapa tulipo? Huu ni mkwamo. Yeah, huu ni mkwamo. Kwa hiyo wahalifu wanajulikana, na mimi nasema yote hii inasababishwa na polisi, jeshi la polisi kutokuwajibika na kuvumilia hivi vitendo vya kihalifu, kwa sababu watu wameshatoa lidi. Mkuu wa wilaya pale amesema alikuwa porini na kuna mambo mengi wameyafanya, mpaka leo yuko uraiani. Leo naenda kujibu Chadema wanaolia kulalamika kusafa. Kwa hiyo there are things.
Alitumbuliwa.
Kutumbuliwa ni kufanya nini? Mhalifu unamtumbua anaenda kula pension. Si sawa sana kumkuta mwizi anaiba dukani kwako na kumwambia ondoka, hapo anaondoka na mapaketi na bunde ya pesa kwenda kulala. Mchukue atusaidie, alikuwa pori gani? Kule porini aliwashughulikia akina nani na kwa nini ikawa hivi? Wewe unasema watu mnapotezaga, tuambie mnawapotezaje na huko mnakowapotezea ni wapi? Nani anaratibu upotezaji? Angekuwa ni mtu wa Chadema au ACT au nani amezungumza vile, singekuwa ni ving'ola hapa saizi vinapiga. Mimi niliwahi kutoa statement moja tu very simple kwamba tutaandamana nchi hii. Nilipewa uhaini, nilikamatwa kama jambazi la silaha wakati mimi sijui hata kuvuta manati, mpaka namuuliza yule mtu wapi kule nikufanya uhaini, kwa sababu uhaini unapangwa sirini. Mimi nilipanga njama wapi? Kwa hiyo tunakujaribu kuonyesha ni kwamba lazima kama taifa tujifunze kuwaambia ukweli viongozi.
Wasituchezee. Na jeshi linaloongoza kuchezea Watanzania ni jeshi la polisi, ambalo mimi ili kukomesha mambo yote yanayotokea lifutwe. Futa wa viongozi wote wastaafu, anza upya, iwe police service tena iwekwe chini ya ustawi wa jamii, yani sio huko, yani wasipewe bunduki kabisa. Bunduki ni halmashauri ziwe na mgambo wake kule wachache, na kuwepo na kundi chache sana la bunduki, lakini separate, yani ondoa ile CIA ile hawa nani hawa ofisi ya DCI ile ipe irudi kuifanya shughuli za upelelezi tu, tena sio polisi, isikamate wale hawa polisi wengine wafanye services tu. Alafu hakuna haja ya kuwa na jeshi la polisi la taifa. Kila halmashauri iruhusiwe kuajiri polisi wake, kwa sababu nikikuajiri mtaani kwenu unajua kabisa mwizi wa kuku ni mtoto wa Mwabukusi. Ukisikia viatu vimeibiwa ni mtoto wa Amina. Ukisikia ni baskeli, huyu lazima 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 ni Joni alipita hapa. Joni aturudishie pikipiki. Unanielewa ninachojaribu kumaanisha? Yaani kwa sababu ni eneo lako unalolifahamu. Huu mfumo wa kikoloni unakuwa na jeshi kubwa hivi lililotawanyika, ndio unakuta rogues, wakora, nani wote wamejaa humu ndani. Na ndio haya mambo yanayotokea. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kudismantle jeshi zima la polisi, lirudi kule kwenye halmashauri, waajiriwe upya kule kama mgambo wa jiji wanavyozunguka, pesa zitakuwa zinaenda kuwafuata huko huko huko, na tulimiti sisi wao wanaratibu tu mafunzo very specific kwa wakufunzi, kwa nini, ili kuhakikisha lile jeshi linakuwa service oriented. Lakini sasa hizi unao wanajihisi ni kama jeshi tu la kushambulia wananchi. Ndio maana uone mtu kupiga na kuumiza raia sio kawaida. Mimi nimewahi kukutwa na polisi anabeba chuma cha nchi 4 anakubonda nacho. Mimi ni wakili nafanyiwa hivyo, mtu wa kawaida inakuwaje? Magogo polisi kabisa amevaa uniform ana nyota, sio polisi usifikiri labda ni nini, mwenye nyota kabisa anabeba gongo anakuja kukupiga mwilini kwa nguvu kama anaua nyoka. Kwa hiyo tunapozungumza tunazungumza jeshi ambalo tumeliona kwamba ni siku moja nilimwambia mtu kuna baadhi ya askari kukiwa na jambazi anakuja huku, una hela mfukoni, kukiwa na jambazi anakuja mbele yako na polisi wanakuja nyuma yako, bora ukimbilie upande wa jambazi, ukimpa zile hela anakuacha uvuke. Lakini I doubt utendaji wa jeshi la polisi kwa sababu mara zote limejimanifest kwa ukatili usiomithilika. Na kama hawajui haya watuambie, kwa sababu mimi kwa mfano ninapokuelezea nakuelezea mimi na picha. Mimi kwa sababu na rekodi, mimi mjanja najua. Kwa hiyo na rekodi kwa sababu najua inawezekana nikapitiliza nisitoke. Kwa hiyo huwa natunza naweka mimi kwa kumbukumbu. Mimi kwangu ni burudani kwa sababu wanavyonipiga napata experience ya maumivu mbalimbali na inanipunguzia uoga vile vile. Kwa hiyo kadri unavyonipiga ninakuwa jeuri zaidi. Kwa hiyo lakini napojaribu kuonyesha ni kwamba jeshi la polisi ndio tatizo kubwa. Na huku kukosekana kwa usalama wa raia ni kwa sababu jeshi la polisi viongozi wake wengi wameacha misingi yao na wamejigeuza kuwa wanatumikia watu badala ya kutumikia taifa. Ule wimbo wao wa zamani, unajua wakati sisi tunakuwa kulikuwa na wimbo wao kwenye kipindi chao Radio Tanzania, ulikuwa unasema jeshi letu la polisi ni chombo cha wananchi, usalama wa raia ndiyo kazi ya jeshi letu. Huu wimbo ulikuwa ukiusikiliza ulikuwa wimbo mzuri sana, umebeba maudhui, lakini saa hizi sio jeshi la wananchi, ni jeshi la viongozi. Jeshi la polisi ni jeshi la viongozi. Ndio maana utaona wakiwepo viongozi linawalinda kwa silaha, linalinda nini. Mwananchi ukisikia labda ukitaka waje kwako, labda waambie ninahisi kuna Chadema huku au kuna chama cha upinzani wanafanya mkutano, ndio watafika haraka. Ukisema kuna mwizi, lete hela ya nini? Lete hela ya mafuta utaambiwa. Lakini ukisema kuna watu wanajikusanya hapa, nikitazama hizi sura ni kama Chadema hivi, ni dakika 5 tu pamejaa pale vizuri, umepata ulinzi wako. Asante.
Rais, kuna uwezekano mkubwa kwamba hali ya uhuru wa kujieleza kwa watu ambao wamejizatiti au wamejitoa kutoa maoni yao umewaweka matatani. Sasa tukiangalia kesho yetu kwa taifa la kesho, kwa Watanzania ambao wana ile Hali ya kutaka na ile shauku ya kutetea na kutoa maoni yao, tunapata sasa future ya taifa gani? Watu wengi ambao tunaona wametoa maoni yao wanatekwa na wengine wanapotea. Tunapata taifa la aina gani lenye watu wa aina gani, ikiwa uhuru wa maoni ambao tunaona labda tupaze sauti leo ili tusaidie kizazi cha kesho, kama ulivyosema kwamba Gen Z ya Kenya ni matokeo ya kizazi cha jana cha wazazi wao. Sisi kesho tutakuwa na kizazi gani kama leo tukijaribu kutoa maoni ndo hivyo huenda watu wanakuwa matatani?
Yeah, kwanza we should not be afraid to pay the cost. Kwanza lazima tusiogope kulipia gharama. Hakuna mabadiliko tutakayoyapata kwenye sahani ya dhahabu. Lazima tuelewe mabadiliko yoyote yana gharama yake. Huwa nacheka sana nikisikia tu wanasema tulipata uhuru wa Tanzania kwa hekima za baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Bro, kuna akina Abushiri walipigana, kuna akina Mwinyi Machemba, kuna akina Mkwawa, kuna akina Isike, kuna akina Mpambalioto, kuna akina Mkamanile, kuna akina nani, machifu wale. Kuna watu walipambana kwa kipindi fulani, ndio wakasababisha uwepo wa mazingira fulani, na yale mazingira yakapelekea wanaokuja watumie mazingira fulani. Kwa hiyo whatever mode ulioi apply ni kwa sababu kuna mtu aliset foundation.
Okay.
Sisi baada ya kuliona hili kama TLS tunaandaa symposium ya kitaifa itakayofanyika tarehe 5 Oktoba, siku ya Jumamosi, ambayo tunataka tukutane na Watanzania wote, wawakilishi wote kutoka taasisi mbalimbali, wadau wa haki za binadamu, wananchi, wanataaluma, wanasiasa. Tujadili hali hii na kuzungumza kwa pamoja tufanyeje, kwa sababu kama TLS tuna hiyo wajibu wa kushauri serikali, lakini vile vile kuwaongoza wananchi kwenye masuala ya kisheria, kuona namna gani tunafikia hitima bora yenye tija kwa taifa letu. Kwa hiyo hilo Watanzania wajue, tarehe 5 wote wakae tayari. Tutajitahidi kuongea na wenzetu, tunatarajia siku hizo Haki TV mje muwe online live wapi wote tu, kwa sababu nchi nzima tufuatilie, alafu tuweke maazimio, tuwaandikie wenzetu kwamba hili na hili tunataka hivi, na tutoe ultimatum.
Okay.
Hili na hili liende hivi, hili na hili liende. Bro, kwenye uhai tusicheze. Hili swala la uhai, tunaposema uhuru wa maoni, Mungu mwenyewe ametupa uhuru wa maoni. Wewe hujawahi kuumba hata paka bwana, unataka udhibiti watu wasiongee. Mungu mwenyewe ametuumba, anatupa uhuru. Unaweza ukasimama hapo ukamkosoa akakuangalia. Anakusubiri ikifika tu wakati anakuambia wewe hutakiwi kuja huku kwangu, kwa sababu huku kwangu hawaji watu wenye kanuni hiyo, wewe njia yako ile kula kushoto. Lakini sasa wewe mtu unakaa tu, mtu akitoa maoni na maoni yasidhibitiwe, kwa sababu Watanzania sio wajinga. Ndio maana mtaalamu mmoja alisema maoni yaache maoni mazuri na mabaya yaende sokoni, walaji watachagua chakula.
Ndio.
Kwa nini ni ucontrol? Yani hofu ya nini? Na mimi nikiwa kiongozi, mimi napenda sana, mimi ni kwa mimi naongoza, nimeongoza taasisi tofauti. Siku moja nikupe mfano. Kuna mtu mmoja ambaye mara nyingi vikaoni alikuwa akizungumza, anazungumza kwa namna ya kunikashifu na kunizalilisha, lakini alikuwa anazungumza point sana. Sasa msaidizi wangu kwa kujua ananifurahisha, nikakuta amemwandikia barua ya kumfukuza yule mtu. Narudi anasema huyu mtu bwana tumemfukuza. Nikamwambia kwa nini umemfukuza? Unajua anakosa kwenye vikao na anaharibu nidhamu kwenye eneo la kazi. Nikasema mimi na wewe nani mkubwa kwenye hii taasisi? Akasema wewe. Nikasema nilikupa madaraka gani wakati naondoka? Haya, nikasema kwa sababu ulimfukuza muandikie barua ya kurudi kazini haraka. Akarudi. Alivyorudi nikamuondoa yule bwana, nikamuita yule bwana akae pale kwenye nafasi ya yule bwana. Nikamwambia sijakupa hii nafasi kwa sababu nakuogopa. Nimekupa kwa sababu you are the only person who can stand against me and tell me the truth. Na kila mtu akashangaa, sio mtu. Nikamwambia no, no, no. Huyu ndio mtu pekee ambaye anaweza akasimama akanikosoa kwa lugha anayoamini ndani yake. Kwa hiyo nikimjibu huyu nimemaliza tatizo. Kwa hiyo nikamwambia, nikampa pale akawa anafanya. And I want to, we made a very good twins. Yaani tulifanya kazi na nikamwacha, sikumuinda ile nani, nikamwacha. Yeye ikawa hata wakati fulani ukiandika unaweza kuwa umeandika unakuta kaandika barua huku kwenda kukuchongea mahali, kaandika kama, lakini kila anachofanya mimi ndio kikawa kama litmus test Anagundua kumbe hapa ni makosa. Okay, mimi naboresha, nashangaa naboresha tu. Anashangaa akiona umeboresha anasema, hivi mbona lakini mwisho wa siku nikamwambia mtu mmoja kwamba ni hatari sana kwenye taasisi ukawa na watu wanaosema ndio bwana mkubwa au kwenye jamii, jua hiyo jamii imekufa. Kwa hiyo mimi falsafa yangu ni moja kwamba never hate the person. Mawazo hayaui. Yaani mtu mwenye akili timamu hata utoe maneno gani mimi nitakusikiliza, kwa sababu mimi naweza nikakujibu. Hata ukitoa maneno mimi kwa dharau, mimi naweza nikatumia dakika moja tu kukudismantle kabisa usisimame mbele yako. Lakini I never use that. Nitachukua, nitajati kwamba hata kama ameongea upumbavu dakika 5, kuna hizi dakika 3 zenye tija. Nazifanyia analysis, natoa majibu, alafu baadaye nakuuliza hilo unalionaje? Wewe mwenyewe utasema hili sawa. Hili sawa, hili sawa. Basi naambia nao wengine tutaendelea kuwafanyia kazi taratibu. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nikitaka kusema kwa viongozi wetu, wasiogope criticism. Lakini tunachosema criticism ziwe za hoja. Yaani sio ile mtu unavamia unatukana matusi. Yaani criticize kwa hoja. Kama ni mpango criticize, natoa alternative. Mimi nilimwambia mtu mmoja, kwa mfano mkataba wa bandari ule ni mkataba ambao hata ungenikata kichwa nikabaki na shingo, utumbo wangu utakataa kusaini ule mkataba. Kwa sababu ni mkataba ambao mimi kwa position yangu siamini ni sahihi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni kwamba lazima kiongozi tujue kwamba kila mtu ana misingi yake, maadili yake na ukuaji wake. Na jamii yoyote lazima iwe na diversity. Hatuwezi wote tukawa tunasema labda fulani ndo anafaa, huyu atasema anafaa, huyu hafai. Usimuue, kwa sababu ukiua utamuongoza nani?
Haiwezekani. Rais, TLS mlitoa orodha ya watu waliotekwa na kupotea. Je, nini kinaendelea mpaka sasa? Labda kuna hatua nyingine ambazo mmeendelea kufuatilia?
Ya, toka jana nimesema swala la watu kutekwa na kupotea ni swala la kitaifa, sio swala la kisiasa, sio swala la kidini, ni swala la future ya taifa letu. Hatua tunaochukua sasa ni kwenda kwenye symposium ambayo wote kwa pamoja tutakaa, tutajadili na tutatengeneza maazimio. Na vivyo kutakuwa na petition ya Watanzania wote ambao tutaiambatanisha na maazimio kwenda kwa rais. Ambayo baada ya hicho kipindi sasa, kwa sababu ukisoma section 4 inatuuliza kwa nini tunafanya hizi consultative process. Tunafanya consultative process ili kuhakikisha matatizo yetu tunayatatua kistaarabu, kwa sababu sisi ni watu wazima. Tunaliona tatizo tutatue kistaarabu. Lakini TLS haitakaa kimya. Tutatumia mbinu, tunaruhusiwa kutumia mbinu za kisheria au mbinu za kijamii, movement, maandamano, kuitisha maandamano, tutaitisha ikibidi. Tutakaa, tutaangalia kwamba hawatusikii wenzetu, tuitishe maandamano. Tutaitisha maandamano ya kitaifa kwa sababu sisi uzuri, sisi ni vyama vyote. Kwa hiyo maandamano yetu yatahusisha vyama vyote, dini zote, watu wote, wafanyabiashara, wasiokuwa wafanyabiashara, waganga wa kienyeji, wenye dini, wasiokuwa na dini, wote tutakutana pale. Lakini kikubwa tunachojaribu kufanya ni kwamba kwa sasa tutajaribu kuwakutanisha Watanzania na very soon tutampelekea rais position yetu na matatizo yanavyoona na nini tunafikiri rais akifanye kwa maslahi mapana ya taifa letu. Na tunawaomba watu wote wanaotusikia, jambo hili sio la kulichezea. Ni jambo linalohitaji kama taifa tukae pamoja. Uhai ni zawadi pekee ambayo hakuna mtu mwingine anayeweza kuitoa isipokuwa Mungu. Kwa hiyo kama ni kuitoa, basi iwe kwa utaratibu unaoeleweka. Tusikubali leo unasikia Mtanzania kapotea. Juzi nimemwona mama mmoja analia, dada huyu anazunguka sebuleni kwake. I ended crying myself. Kwa sababu yani naumia, alafu sijui nianzie wapi kumsaidia. Anaita kila mtu, anamuita rais amsaidie, anaita nani, anaita nani. Mazingira kama, jiulize wewe unalala nyumbani kwako, yule mtu analia namna ile. Utajihitaje kiongozi? Utasemaje mimi ndio IGP? Utasemaje mimi ndio DCI? Utasemaje mimi ni RCO kwenye mazingira kama yale? Yaani mimi ukinipa nafasi kama ile leo nikute kilio kama kile kwa mawakili, nitaacha, nitawaambia nimeshindwa, ili aje mwingine afanye nini? Asaidie. It's a threat. Yani, why? Maisha ni mafupi sana. Mungu ametupa nchi nzuri mno. Tusilizane, tuwajibike.
Asante. Tunaelekea katika dakika za kuhitimisha.
Mwanzo umeshauri kwamba kwenye haya masuala ya utekaji na yote yanayotokea ungemshauri au mnamshauri rais aunde tume. Je, kuna kitu kingine ambacho unashauri kifanye huu uchunguzi au ndio hiyo tume uliopendekeza toka awali kwenye mahojiano yetu?
Ya, mimi najua kuna watu wametoa maoni mbalimbali. Kwa mfano Chadema wao wamependekeza, baadhi wamependekeza waje mashirika ya kigeni,
Scotland Yard.
Scotland Yard na nini. Lakini mimi yote hayo nakubali, kila mtu analiangalia, lakini mimi ninacholiangalia lazima tuangalie mapana, tunataka kusolve nini? Kuna mtu anaweza akaja tu akamwambia aliyeteka ni Mwabukusi, basi anaondoka. Lakini kuna watu tukiwaunda kama taifa, tukaunda, je, taifa liko salama? Okay, ameteka ni Mwabukusi, tuendeje? Tufanye nini? Tuzuieje? Gepu lililosababisha hii sintofahamu liko wapi? Tulifanyeje kulitatua? Yaani kitu kinakuja exhaustively, yaani au tibu tatizo tu, unamaliza na chanzo cha tatizo lile. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri tunahitaji kwenda kwa mapana, kwenda kwa kina zaidi, lakini kwa kasi zaidi. Ndio maana nisema kwamba tunahitaji a firm representation ya watu ili tutatue, kwa sababu mimi najua wala hatuhitaji utaalamu mkubwa. Watanzania wanajua na kila mtu ana information za nini kinachoendelea, lakini tatizo nani umpelekee hiyo taarifa? Hapo ndo penye kasheshe.
Hapo ndo penye shida. Rais wa TLS, unataraji mabadiliko gani katika miaka yako 3 ya uongozi? Ukiwa unaingia ulikuwa na hoja zako mbele kuifanya TLS kuwa relevant lakini pia na accountable. Unataraji nini kwa miaka yako 3?
Ya, natarajia kuikabidhi TLS ambayo ni relevant kwa jamii, relevant kwa serikali, relevant kwa wadau wenza kama nyinyi hivi, na relevant kwa rule of law. Yani hiyo ndio cha kwanza, lakini pili, kuwa na TLS ambayo ni accountable to member, accountable to judiciary, accountable to state, accountable to parliament and accountable to rule of law, tena kwenye hayo maeneo. Yaani tunataka turudi kwenye purpose. Kwa hiyo tutakuwa nitakapokabidhi ni kwamba tayari ile role ya section 4 itakuwa kwenye cycle ina move. Kwa hiyo nitakabidhi a vibrant live TLS kwa viongozi wenzangu wanaokuja, Mungu akitujalia. Lakini kwa sasa tumekushaanza na washukuru wafanyakazi wanajitoa. Nadhani wote wa Tanzania mumeona TLS iko vibrant, iko sehemu zote zilizokuwa na changamoto. Mmeisikia sauti ya TLS, imeshauri, imekemea, imetia moyo. Kwa hiyo mimi niwashukuru wafanyakazi wote wa TLS, niwashukuru members wenzangu wa Governing Council. Naelewa kuna changamoto, this is a human being, changamoto lazima ziwepo, lakini mwisho wa siku ni shukuru hata watendaji wa serikali wanaotupokea. Wanatupokea, tunapata ushirikiano, tufanye watuelewe kwamba sisi sio maadui, sisi ni jicho la Watanzania vile vile kuzungumza masuala yao ya kisheria. Kwa hiyo waelewe kwamba sisi tofauti na wao, sisi kuna sehemu ya kukemea, tutakemea, sehemu ya kushauri, tutashauri, sehemu ya kulalamika, tutalalamika na wananchi, sehemu ya kulia, tutalia na wananchi, kwa sababu ndiko tuliko, na sisi ni member centered association ambayo majukumu yetu licha kwamba ni statutory, lakini ni majukumu ambayo yanahusu member na welfare za watu. Kwa hiyo kimsingi mimi ni hilo ndo ningeweza kulisema katika mwelekeo huu, na ninaamini kwamba Mungu atatusaidia kwa maombi ya Watanganyika, na niwaombe Wanatanganyika wote. Kwa nini nasema Watanganyika? Hichi ni chama cha Watanganyika kihusiana na Zanzibar, TLS.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni wanasheria wa Tanganyika. Kwa hiyo niwaombe Watanganyika wote wajiandae, tutakuja na program, tutawaelekeza ya namna ya kuchangia TLS shughuli zake, lakini vile vile wafuatilie habari kama kwenye Haki TV hivi, wafuatilie habari kwenye Wakili TV na kusubscribe. Yaani kama unaweza kusubscribe kwenye udaku, sijui kwenye mambo ya porns na nini, wasubscribe huku wapate mawe ya kisheria. Huku ndo katopata manguli, mahojiano ya kisheria kwa masuala mbalimbali yanayowahusu. Kwa hiyo kimsingi ni waite Watanzania wawe tayari, kwa sababu nataka kuja kuleta taratibu mpya. Watanzania wajue kwamba TLS wanajichanga wanachama. Kwa hiyo nao wawe tayari Kuchangia ili tuweze kufika sehemu kubwa zaidi. Kwa hiyo kutakuwa na wiki maalum ambayo tutaitoa, ambayo itakuwa ni wiki ya TLS Section 4, ambayo tutahisi tutatoa vitu mbalimbali vya kuuzauza, ku raise fund, Watanzania wachangie. Tutatoa namba ambayo nia yetu ni kuwa na fund itakayokuwa ikihusika katika intervention ya masuala mbalimbali yanayohusu haki za binadamu na utawala bora. Asante.
Asante sana wakili msomi, Rais wa TLS Boniface Anyisile Mwabukusi. Na mtazamaji wa Haki TV, kufikia hapo mimi sina la ziada. Tulikuwa na wasaa mzuri katika meza ya Sauti ya Haki kujadili juu ya maendeleo ya taifa chini ya utawala wa kisheria, lakini tumeangazia pia masuala mbalimbali ambayo yanaendelea kujitokeza hapa nchini ya uvunjifu wa haki za binadamu. Langu jina ni Rachel Mzengo, lakini nyuma ya kamera ni John Simwanza. Kwa heri.